Rayvanny pamoja na Fahyma hawa naweza kusema kwamba ni wapenzi ambao wanapendana sana. Nikisema hivyo namaanisha kwa sababu ni wazazi pia. Sasa kuna tetesi ambazo zinaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo tunaona Fahyma au Fayvanny anapenda kujiita hivyo, ameweza kuandika anatamani kuwa na mtoto wa kike. Sasa tunaona Rayvanny ambaye ni mpenzi wake, au sio, anahusishwa katika hili kwamba ni nani hasa ambaye itakuwa ni baba kijacho, au sio, kwa sababu Fahyma anasema kwamba anatamani sana na kumweka picha ya mtoto kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, na hii inaashiria kabisa kwamba Fahyma anatamani sana kupata mtoto wa kike kutoka kwa Rayvanny. Sasa itakuwaje? Itakuwaje upande wa pili ambapo Paula ataona Fahyma akiwa katika ujauzito na ujauzito huu ni wa Rayvanny? Inawezekana akawa anamaanisha kitu, na kingine inawezekana akawa anatoboa siri ambayo watu wengi hawaifahamu. Na hii ni siri ambayo tunaona ameamua kuitoboa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anatamani sana, na akamalizia, jamani, I can't wait, kwamba ni, yani nashindwa kusubiri, yani anatamani asisubiri, yani hata sasa hivi awe na mtoto wa kike. Sasa bwana, ngoja nikuibie siri. Bongo Flava, Bongo Movie, kokote pale celebrity kibao hapa Bongo, mtoto wa kike ni dili bwana. Kwa hiyo anasema kwamba anatamani kuona mtoto wa kike kwa sababu tunajua mtoto wao wa kwanza Fahyma pamoja na Rayvanny, Jaden, ni wa kiume, au sio? Kwa hiyo sasa hivi anatamani sana kupata mtoto wa kike. Sasa bwana, lisomalo lipo kama alipo laja, na ndivyo hivi Fahyma ameweza kutoboa siri kwamba amenasa ujauzito na ujauzito huo atakuwa ni mtoto wa kike, na soon tutakuja kuona mtoto kutokea pale kwa Fahyma, au sio? Sasa mjomba wetu anakuja. Team Zari wakavamia show, wakaandika I remember so good, I remember Fahyma so good, we should have twins, a boy and girl with papa, kwamba nakumbuka hata Hamisa alikuwa anatamani kupata mapacha, kupata mtoto wa kiume na wa kike kutoka kwa Diamond, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba inawezekana hata Hamisa na hii pia alikuwa na plani hiyo, alikuwa anatamani mipango yake siku moja na pia awe na mapacha, mtoto wa kike pamoja na mtoto wa kiume, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo, akamzaa Dylan. Sasa movie inazidi kuendelea. Movie inazidi kuendelea, wanajaribu kuchukulia hii as a personal. Mwingine akaandika Association of Rejection Baby Mamas and Photoshoot Queens, kwamba muunganiko wa Baby Mamas and Photoshoot Queens, ndo mambo yake ndo hayo. Mwingine akaandika same tactics Hobet was using to be an on training. Fayvanny anapotea on radar, she is addicted to fame kama Pugi. Hatari sana. It's hard to move on, kwamba ni ngumu sana ku move on, kwamba anachokifanya Fahyma ni ngumu ku move on. Yani ku move on, kuachana na mambo ya kiki labda katika mitandao ya kijamii, kuweza kukubaliana na situation kwamba sasa hivi tunaona Paula pamoja na Rayvanny wapo katika huba zito. Sasa nikukumbushe tu kitu kimoja, ni kwamba Fahyma ni kwamba anatumia akili sana ya kuweza kumfikirisha sana Paula, na hii inaashiria kabisa pengine anataka kumuonyesha Paula kwamba sasa hivi yupo katika huba zito na Rayvanny na wanatarajia kupata mtoto wa kike. Sasa ni kwamba mwingine anasema kwamba it's hard to move on, kwamba ni ngumu sana ku move on kwa sababu tunaona kumwacha Rayvanny itakuwa ni noma sana kwake, kwa sababu anaona kabisa Rayvanny pamoja na Paula wako katika penzi zito, lakini hapo hapo anadumbukiza kitu katikati, means kwamba ni uchokozi wa hapa na pale kuweza kumpa stress mtoto wa watu huko aliko Uturuki, kwa sababu tunaambiwa kwamba yuko Uturuki anasoma.
na yuko mbali, yuko nchi za watu. Kwa hiyo Rayvanny yuko hapa Tanzania, yupo na Fahyma. Sasa tunaona sasa mambo yanazidi kutoboka, au pengine inawezekana siku moja akaja kutuletea picha yuko karibu na Rayvanny, sijui itakuwaje. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho Rayvanny anakifanya au anakipanga, lakini tunaona mwamuzi ni yeye, au sio, kuchagua Paula au Fahyma, kwa sababu tunaona FAHYVANY ni kama anajaribu kuchokonoa penzi lao, kuchokonoa penzi la Rayvanny pamoja na Paula, kwa sababu Paula akikaa vibaya basi ajue kabisa kwamba mtanga huyu hawezi kukubaliana na hicho kitu. Mwingine anasema mbona bado ana matumaini hayo? Kwamba mbona bado ana matumaini means kwamba anatumaini, yani ana zile hope, anatumaini siku moja naye pia aweze kukata utepe pamoja na Rayvanny waweze kufunga ndoa na pia familia izidi kukua. Mwingine anasema at least she posted dark skin baby, kwamba at least ameweza kumposti dark skin baby, yani mtoto ambaye ni ana rangi nyeusi. Mwingine anaandika plans went wrong, kwamba mipango imeenda vibaya. Kwa hiyo hii ni naweza kusema kwamba ni psychological torture, yani kwa Paula ni kunyanyaswa kwa kisaikolojia, lakini kwa Fahyma hii ni moja ya trick ambayo anaifanya kwa ajili ya kuweza kumpa wasiwasi Paula aliyoko kule Uturuki, kwa sababu akiona kitu hiki anaona kumbe kweli huko mambo yanazidi kuwa mazito na watu wanazidi kula raha na wanakutana kama kawaida, na pia wewe ulioko huko jua kabisa kwamba huyu anatarajia mtoto wa kike. Kwa hiyo tunaona hata naye pia Zari kupitia timu yake wanasema kwamba hata naye pia Hamisa aliwahi kutamani kupata watoto mapacha kutoka kwa Diamond, kwa sababu alikuwa anatamani sana mtoto wa kike ili akompete pamoja na Tiffah, lakini kwa bahati mbaya Mungu naye pia sio Abdalla, akaweza kupata mtoto wa kiume. Lakini anyway ni kuunganisha tu picha na hapa na pale, lakini tulia maoni yako kuhusiana na hili. Fahyma anatarajia kupata mtoto wa kike na tunaona Paula aliyeko kule nchini Uturuki, roho kwatu, roho ambayo haijatulia hata kidogo. Unaambiwa kwamba hana raha hata kidogo baada ya kuona kitu kama hivi. Na asikwambie mtu bwana, hizi ndoa za ukewenza bwana zina migogoro, lakini pia zina ushindani wake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inabidi mwenzako uweze kumpa mawazo ili aweze kujitambua kwamba huku mambo yamenoga. Kwa hiyo yeye yuko Uturuki Paula, yeye yuko Tanzania Fahyma. Nani mshindi katika hii battle? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.